Mheshimiwa Mbatia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, elimu, jamii yoyote maendeleo yake yanatokana na mfumo wake wa elimu, ni tunda la mfumo wake wa elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sera ya mafunzo ya elimu ya mwaka 2014 inaelezea kuwawezesha rasilimali watu kuwekeza kwenye akili za mwanadamu ili waweze kuendana na karne hii ya sayansi na teknolojia katika nyanja zote. Nini nguvu ya sera hii ya elimu ya 2014 ukilinganisha na sera ya elimu ya 1995 katika kudhibiti ubora wa vitabu vya kiada na ziada?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mbatia, mbunge wa Vunjo, kama ifuatavyo. Nchi yetu tunayo sera ya elimu, na sera hii ya elimu ndio ambayo tunaifuata katika kuendesha shughuli zote za elimu kuanzia ngazi ya awali, msingi, sekondari, hata elimu ya juu. Ni mwongozo ambao tunatakiwa tuufuate ili kufikia malengo tunayotaka. Sasa nini nguvu ya sera ya elimu ya sasa na ile ya miaka iliyopita? Ni kwamba nguvu yake ni pale ambako sera inakwenda inakidhi matakwa ya sasa kulingana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia katika kupata rasilimali watu yenye uwezo wa kutekeleza shughuli ambazo sasa tumejipangia ili ziweze kuleta matokeo mazuri. Sera ya mwaka 1995 ambayo umeieleza, pamoja na uzuri uliokuwepo katika utekelezaji wake na malengo yake kwa miaka hiyo na hii ya sasa, nikiri kwamba tunayo mabadiliko ya kisera ndani ya nchi ambayo yanataka sera iweze kukidhi matakwa ya wakati huo, na wakati huu sasa msisitizo wa elimu yetu ni wa sayansi na teknolojia ili tuweze kwenda sambamba na mabadiliko yetu. Kwa hiyo nguvu ya sera ni pale ambapo inatoa matokeo tunayoyatarajia, na kama ambavyo nimesema, sasa matarajio yetu ni kuzalisha wanasayansi wengi. Leo hii Tanzania, serikali yetu imesema tunataka kuendeleza viwanda. Kwa sera yetu lazima ijielekeze kwenda mashuleni kuwaandaa vijana, kuwaandaa wasomi ambao wataweza kuingia kwenye ulimwengu huu wa sayansi na teknolojia, lakini pia kuendesha viwanda mbalimbali. Kwa hiyo mkakati wetu ni kufanya maboresho ya sera, kufanya mapitio kupitia wataalamu wetu walioko vyuo vikuu, walimu ambao wako kazini, lakini na wadau wengine, ili tuone kama je, sera tulionayo inakidhi mahitaji ya sasa, na mabadiliko haya ndio ambayo yataweza kuleta nguvu ya kuleta rasilimali watu ambayo kweli itakidhi mahitaji ya sasa.
Mheshimiwa Mbatia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutokana na majibu yako ya nguvu ya sera hii, nikikwambia kwamba sera hii ndio imezalisha vitabu vibovu ambavyo havijawahi kuonekana katika historia ya Tanzania, ambavyo vimegharimu zaidi ya bilioni 108. Nini wajibu wa serikali kwenye ubovu wa vitabu hivi vya sasa viondokane kwenye mzunguko, kwa sababu ni sumu inayolishwa taifa la Tanzania na kuua nguvu ya sayansi na teknolojia katika taifa la Tanzania?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mbatia, mbunge wa Vunjo, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimjulishe Mheshimiwa Mbatia kwamba sera ni kitu kingine na kitabu ni kitu kingine, ingawa vitabu vinaandaliwa kutokana na sera. Kwanza lazima uwe na sera. Sera itakwenda kuandaa mtaala. Mtaala ndio ambao unaandaa syllabus. Syllabus ndio inapendekeza somo hili liandaliwe vitabu gani vya kiada na ziada. Vya kiada ni vitabu vya msingi, vya ziada ni vile ambavyo vinasaidia pia katika kuelimisha somo hilo. Kwa hiyo sasa unapo syllabus iliyotokana na mtaala na hiyo sera, syllabus ndio inapendekeza somo fulani liandaliwe kitabu gani kwenye mada zipi ili zitoe matokeo gani. Kwa zile ile syllabus ambayo inapendekeza kitabu sasa ndio nakusanya wataalamu wanaandaa kitabu. Sasa ubovu wa kitabu uko huku kwenye maandalizi. Huyu anayeandaa kitabu kile ndio anayeweza kuleta ubovu. Kwa hiyo pale pale sasa wito wangu ni kwamba ndani ya serikali tunayo taasisi ya elimu Tanzania ndio ambayo inao wajibu sasa wa kuandaa vitabu. Lakini nataka nikujulishe tu kwamba awali swala la uandaaji wa vitabu tuliwaachia watu mmoja mmoja kutunga vitabu na sisi tunavichukua. Tuliona vitabu hapa vya mheshimiwa mbunge aliyemaliza muda, Mheshimiwa Nyangwine, alikuwa na waandishi wengine. Kwa kila mmoja alikuwa anaandika kitabu. Tukagundua iko tatizo kidogo. Badala yake tumeamua kurudisha kwenye taasisi yetu ya elimu ambayo yenyewe imekusanya wataalamu wengi tu, wasomi wa kila fani, ambao sasa wanatakiwa watengeneze vitabu kutokana na matakwa ya syllabus ya somo hilo ili liweze kutumika mashuleni. Kwa hiyo kama kuna liko tatizo, tatizo litakuwa ni la mtengenezaji yule ambaye anatunga, ile panel ambayo inatunga, labda kwenye uchapishaji ndio kunatoa matokeo ya mwisho. Kwa hiyo ni kuahidi tu kwamba tutafanya marekebisho makubwa kwenye taasisi yetu ya elimu, na waziri wa elimu amefanya marekebisho hapa baada ya kumwajibisha mtendaji mkuu wa taasisi. Tunataka taasisi iwe makini kwa kujua matakwa ya somo na kitabu ambacho kimependekezwa na ubora wake. Kwa hiyo tutaamua sasa kutumia wasomi wetu wa vyuo vikuu waliojikita kwenye fani, tuwapeleke taasisi ya elimu ili wao watutengenezee vitabu vinavyofit, vinavyotosha kufundisha kwa mujibu wa mtaala na kutosheleza sera ya nchi. Huo ndio mkakati wetu. Kwa hiyo nikuhakikishie tu kwamba tutafanya marekebisho na marekebisho yameendelea kufanyika.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.